Taka uwe wangu wangu wa maisha, wandani wangu, my Valentine. Milele tuwe kama Romeo na Juliet, usije ukanisaliti, my Cinderella.
Hapa kuna simulizi ya Romeo, Juliet na Cinderella kama ilivyo. Tunapenda kukukaribisha na kukutakia heri ya siku ya wapendanao. Happy Valentine's Day, mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Hastenic Production. Kwa simulizi mbalimbali za kijanja na kusisimua kwa rika zote. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe channel yetu. Tuanze. Baridi ya asubuhi ya Februari 14 ilishamiri mitaa ya jiji, upepo mwanana ukipuliza kwa upole huku maua mekundu yakiuzwa pembezoni mwa barabara. Ilikuwa ni siku ya wapendanao, siku ambayo kila mmoja aliitamani kuipokea akiwa na mpenzi wake. Lakini kwa Romeo, siku hii ilikuwa ya huzuni na maumivu makali ambayo hakuwahi kuyahisi maishani mwake. Romeo alikuwa kijana tajiri, mwenye sura nzuri na muonekano wa kupendeza. Alikuwa na kila kitu mtu angeweza kutamani maishani: fedha, magari ya kifahari na hata nyumba kubwa yenye mandhari ya kupendeza. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwepo na kitu kimoja tu alichokihitaji zaidi ya yote: mapenzi ya kweli. Romeo alikuwa amewapenda wanawake wawili kwa wakati mmoja, Juliet na Cinderella. Juliet alikuwa msichana mtulivu, mwenye upendo wa dhati na aliyetoka familia ya wastani. Alimpenda Romeo kwa moyo wake wote, lakini hakuwahi kujua kuwa hakuwa peke yake katika moyo wa mpenzi wake. Cinderella, kwa upande mwingine, alikuwa msichana mrembo wa kupindukia, mwenye tamaa na aliyejua jinsi ya kumchezea Romeo akili. Alimpenda, lakini upendo wake ulikuwa na masharti. Alikubali kuwa naye kwa sababu ya pesa na maisha mazuri aliyoweza kumpatia. Romeo alikuwa tayari kumfanyia kila kitu, lakini hakuwahi kuhisi mapenzi ya kweli kutoka kwake. Romeo aliamua kufanya jambo la kipekee siku hiyo ya wapendanao. Alipanga kuwashangaza wote wawili, akiamini kuwa angeweza kuwafanya wakubali kuwa wake kwa pamoja. Alinunua maua mekundu, zawadi za thamani, na kutayarisha tafrija kubwa katika hoteli maarufu jijini. Hakuwaambia mapema. Alitaka iwe mshangao wa kipekee. Lakini kile ambacho hakukijua ni kwamba wawili hao walikuwa tayari wamegundua usaliti wake. Juliet alikuwa amegundua kuhusu Cinderella baada ya kuona ujumbe mfupi wa mapenzi kwenye simu ya Romeo. Alijisikia kuumizwa na kudanganywa. Cinderella naye alikuwa amechoka na Romeo kwa sababu alikuwa akimpatia kila kitu, lakini bado alikuwa na msichana mwingine. Romeo alifika hotelini akiwa na matumaini makubwa. Alikaa kwenye meza iliyopambwa kwa mishumaa na maua mekundu, akisubiri kwa hamu. Dakika zilipita, saa zikakimbia, lakini hakuna aliyefika. Alijaribu kuwapigia simu zote mbili, lakini hakuna aliyepokea. Baada ya muda mfupi, ujumbe uliingia kwenye simu yake kutoka kwa Juliet. "Samahani Romeo, siwezi kuendelea na mahusiano haya. Nimegundua kuwa si mimi pekee katika maisha yako. Nataka upate furaha yako, lakini siwezi kuwa sehemu ya uongo huu. Nakutakia maisha mema." Alipokuwa bado anasoma ujumbe huo, ujumbe mwingine kutoka kwa Cinderella uliingia. "Romeo, nilifikiri ungekuwa mtu wa kunipa maisha bora, lakini inaonekana upendo wako ni wa kugawanya. Sina muda wa kupoteza na mtu asiyejua anachotaka. Tafadhali usinitafute tena." Romeo alijikuta akitetemeka, mikono yake ililegea na moyo wake ulianza kumpiga kwa kasi isiyo ya kawaida. Alishindwa kuamini kilichokuwa kinatokea. Alihisi kama dunia yote ilikuwa ikimgeuka, kama kila kitu alichokijenga kilikuwa kinaporomoka mbele ya macho yake. Alijaribu kuwapigia tena, lakini kila mmoja alikuwa amemzuia namba yake. Machozi yalitiririka mashavuni mwake, hakuamini kuwa amewapoteza wote kwa siku moja. Siku ambayo alitarajia kuwa ya furaha zaidi, iligeuka kuwa ya huzuni kuu. Aliinama juu ya meza, akikumbuka jinsi alivyowapenda, jinsi alivyowekeza muda wake na hisia zake kwao. Alikuwa tayari kuwapa kila kitu, lakini sasa alikuwa peke yake mwenyewe na maumivu yake. Akiwa katika hali ya kukata tamaa, alitoka hotelini na kuanza kutembea bila mwelekeo. Akafika kwenye daraja refu linalopita juu ya mto mkubwa. Aliangalia chini, mawazo yake yakimjia kwa kasi. Ina maana upendo haupo. Ina maana hakuna anayenipenda kwa kweli, aliwaza huku macho yake yakiwa yamejaa machozi. Alifikiria kuhusu furaha aliyoitafuta kwao, lakini sasa alihisi kama dunia haina maana tena. Alichukua hatua moja mbele, kisha nyingine, mpaka alipofika kwenye ukingo wa daraja. Upepo mkali ulipuliza, ukitikisa koti lake. Alifunga macho, pumzi yake ikitetemeka. Sekunde chache baadaye, mwili wake ulianguka kwa kasi ndani ya maji baridi ya mto. Watu waliokuwa karibu walishuhudia kwa mshangao na mayowe, lakini ilikuwa tayari Romeo hakuwa tena miongoni mwao. Habari za kifo cha Romeo zilisambaa kwa kasi. Magazeti yaliandika juu ya kijana tajiri aliyemaliza maisha yake kwa sababu ya mapenzi.
Juliet na Cinderella waliposikia taarifa hizo, mioyo yao ilipigwa na mshtuko mkubwa. Juliet alilia sana, akijilaumu kwa kutomwelewa Romeo ipasavyo. Cinderella, licha ya kuwa msichana mwenye tamaa, alihisi hatia kubwa moyoni mwake. Lakini kilichokuwa kimetokea hakikuwa na marekebisho. Romeo alikuwa ameondoka duniani na pendo lake lilizikwa pamoja naye. Somo kutoka kwa Romeo: maisha yanaweza kuwa magumu, hasa linapokuja suala la mapenzi. Wakati mwingine tunawapenda watu ambao hawawezi kutulinda mioyo yetu. Romeo alijitoa kwa wote wawili, lakini mwishowe alijikuta peke yake. Alifikiri pesa na vitu vya thamani vingemfanya apendwe, lakini alisahau kuwa upendo wa kweli hauwezi kununuliwa. Huu ndo ulikuwa mwisho wa Romeo, kijana aliyetamani upendo wa kweli, lakini dunia ikamnyima. Siku ya wapendanao ikawa siku ya huzuni, na jina lake likaandikwa katika historia kama mfano wa mapenzi yaliyomaliza maisha.
Wangu wangu wa maisha, wandani wangu, my Valentine, milele tuwe kama Romeo na Juliet, usije ukanisaliti my Cinderella.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production, ikiwa ni simulizi ya Romeo, Juliet na Cinderella. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa kila tunapotoa simulizi mpya kwa kuturn on notification bell.
Hey, Samahani, you'll be my Valentine just for one day. We will be a couple, can show them your own. By me, yes, I can call you my babe just for one day. To show the world we are mature. Are you sure? Are you dumb? No man, we can't. And from now, shut your fat up. I'm not your babe anymore. Don't try to say that shit again. I'll call the cops or I'll call you is a thief. So mind your business, yo.
Lakini sitochoka, najua one day utakuwa wangu wangu wa maisha, wandani wangu, my Valentine, wa milele tuwe kama Romeo na Juliet, usije ukanisaliti my Cinderella.